Hujui nini?
Wala sijui nitakayofanywa.
Wala sijui. Sijui nitakalofanya na sijui utakalofanya. He said, I don't know what will happen upon me and I don't know what you are going to do. What is going down?
Kama utakavyo wewe. Unaona, kwa hiyo mambo yote ni Mungu anaendesha, hata Yesu hajui. Kama angejua kwamba Mungu atamtolea alikuwa na siri, asingeomba, ama sivyo? Wewe unajua kwamba hiki kitu hakitanipata, unaomba nini? Kwa hiyo anaomba kwa sababu
Wanaume na wanawake wanaenda wapi? Sasa kazi kwako, ndio nikakwambia nitakupa kazi sasa. Wapi Yesu amefunuliwa kwamba Wakristo watendao mema wanaume na wanawake wanaenda peponi?
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Soma.
Unajua, sasa ni wakati wangu.
Soma. Vincent, sio hivi hivi. Soma ile andiko.
Ni wakati wangu.
Vincent, usipoteze watu, usipoteze watu.
Sasa mbona nimetoka mbio? Ni sawa. Sawa.
Soma ile andiko. Kipata mahali imeandikwa Mwokozi tuweke.
Inasema hivi.
Ndio.
Nakutolea aya mbili basi. Nakutolea aya mbili. Nakutolea na ingine.
Hiyo kwanza ulisoma hii.
Natoa aya mbili.
Ngoja kwanza.
Mwalimu, kidogo kwanza.
Vincent, tulikuwa tunajadili hiyo, umesoma hii. Hii ya pili inakuja.
Qurani imetoa aya ngapi?
Hii ya pili inakuja.
Wewe kwenye Qurani umetoa aya ngapi? Umetoa aya tatu. Sasa mtu akiniondoka nitoe moja ujadili hiyo moja. Wewe kuwa mwenye haki.
Vincent, soma hiyo aya uliyotoa.
Tafadhali kuwa mwenye haki. Sasa iko hivi, natoa aya na natoa aya nyingine.
Soma hiyo.
Umetoa aya tatu kwenye Qurani. Mimi sitoi aya moja.
Soma. Soma.
Kwa hivi. Inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Asante. Ndio. Asante.
Mtu haji. Wewe kama ni mtu inue mkono. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wewe ukiwa mtu, mimi nikiwa mtu.
Asante.
Yeye ndiye ameweka kizingiti.
Kabisa.
Natoa aya pili, natoa aya pili.
Ngoja kwanza.
Natoa aya pili, tulia. Natoa aya zako saba.
Tulikuwa tunataka subiri kwanza.
Basi toa aya zangu saba hapa. Mimi nilikuwa nimetulia.
Vincent. Toa. Toa.
Waislamu wanakuona tu.
Toa. Kwani wewe majini na kuona, hata majini na kuona wewe pia. Twende soma. Unafikiri hapo utakimbia? Leo kimbii.
Aya, Yohana basi.
Umejikuta ukiwa peke yako leo hapo. Kimbii.
Na hii Biblia yake choice. Sijui.
Sasa anaanza kusingizia tena Biblia.
Nataka Yohana 3:16.
Google hata kwa simu.
Yohana ndio huyu. Biblia ndio imeraruka, si simu bwana.
Nimesema Google hata kwa simu utasoma.
Oh, sawa. Ananiambia nitoe kwa simu.
Na hiyo iko sawa sawa, isiyo zile Biblia zile nichukuli ile. Ya dabla ile.
Na Biblia 3:16. Imefika. Oh.
Yohana 3:16.
Sasa nimetoa ya kwanza, hii ya pili natoa. Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante.
Msomaji usinisumbue. Wewe ni kazi yako kuchukua tu kama.
Aya, sawa.
Sasa iko hivi. Nikirudi hapa, Yesu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Safi.
Ndio nikakwambia Yesu ni rehema, ndio huyu hapa anaongelelea. Unaona? Ni kwa njia tu nyingine nimetumia. Ndio maana ile aya nyingine pia akasema hakuna mwenye anaenda kwa huyo baba mwenye anasema huyu, ila kwa njia yake. Inabaki yeye ni rehema. Unaelewa? Sasa hapa kwa hizo aya mbili nimekupa, hakuna jina dini. Sasa wewe kwa hizo aya mbili nimekupa.
Subiri, subiri kwanza. Subiri, Vincent, hatuendi hivyo. Sikiliza kwanza.
Aya nisikilize.
Wewe usianze kutupeleka rehema Muhammad sitaki.
Haya.
Mimi hapa maana tulikuwa tunazungumzia mpe hiyo. Soma, rudia ile aya aliyosoma, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mungu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Tatu gani? Na
Hii njia Yesu alikuwa anazungumza ni njia gani? Wacha hata nishasoma tayari. Hii njia Yesu alikuwa anazungumzia ni njia gani anatufundisha?
haya.
Ndio mimi nataka kujua.
Ya Uganda. Tuambie.
Wewe sasa utuambie hii njia ni njia gani?
Na sisi nimekuleta kwa Yohana 14, Yohana 3:16 ndio sasa inakuelezea nini kwa
Subiri. Hii kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata hii sio Yesu.
hiyo njia.
Subiri kwanza.
Unataka kuniambia ni Yesu? Tusiende huko, tunarudi hapo kwanza.
Huyu ndio Yesu amesema.
Subiri. Huko mimi siendi na sitaenda kama vile unavyotaka kunipeleka. Hii njia Yesu anafundisha ni njia gani?
Njia yenye anafundisha.
Wewe njia gani?
Si njia ndio hii njia ndio nimekuletea kwa Yohana 3:16 ndio hii.
Gani inaitwaje hiyo njia inaitwaje?
Ni ya imani, si njia ya Thika Road ama ya Baba Dogo, ni ya imani ndio anasema hapa.
Njia inaitwaje? Hata hii ni njia. Subiri kwanza.
Si hii ya CD.
Subiri, subiri kwanza. Hata hii barabara ni njia, si ndio?
Ni asili Iko na jina, sio hiyo tunaongelelea.
Iko na jina. Aha, asante.
Sio hiyo tunaongelelea.
Subiri kwanza. Iko na jina, si ndio?
Hii iko na jina.
Asante. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia.
Yangu mimi.
Njia gani sasa?
Ndio sasa nimekuletea 3:16 anasema njia ya imani sasa. Ni imani. Sio njia ya Thika Road ama ya Baba Dogo.
Unajua wewe, subiri kwanza, subiri.
Sasa wewe
Unajua wewe kadabla.
njia ya imani.
Ndio nimesema wewe ni kadabla. Kwa nini? Kwa sababu wewe mafundisho ya Yesu, njia kwanza, njia kwa lugha gani?
Njia.
Njia ni inazungumzia kwa lugha gani? Kwa lugha gani?
Ukiongelelea maneno ya Mungu, kidogo kwanza, kidogo kwanza.
Kidogo kwanza. Njia ni kwa lugha gani?
Njia ni lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Kwa Kiarabu?
Hizo lugha ya Kiswahili ambayo ilikuja juzi juzi. Kiarabu ikikuja inakuja jina dini na maana yake.
Asante. Njia maana yake dini, maana yake njia.
Na maana ya dini. Aha.
Dini maana yake njia.
Aha.
Dini maana yake njia.
Aha.
Hii njia iko na jina yake ndio gani?
Sasa ndio nimekuambia kitu kimoja mwalimu, vile ulivyosoma Qur'ani.
Mpe huyo.
Kidogo kwanza, kidogo mwalimu, umuza swali.
Mpe huyo, mimi nifanye conclusion.
Wacha nampatie nampa.
Wewe nafikiri wewe nataka
Nampa upatie mwalimu ameingia kidogo. Sasa mwalimu.
wacha mwalimu wewe tu hapa nakubana mpaka leo siku hiyo basi ende mbele bila dereva.
Ni sawa, iko hivi. Tukikuja kwa marhala ya Mwenyezi Mungu, hatukuji kwa njia ya Thika Road ya Baba Dogo ama ICD.
Asante.
Tukikuja kwa Mwenyezi Mungu inakuja ni imani sasa.
Mpe.
Ndio maana nimesoma Yohana 3:16.
Haya, mpe huyo tuone imani hiyo, tumpe huyo.
Sawa.
Chukua mwalimu wangu.
Niko nayo mwalimu.
626 Qur'an.
Qur'ani
Ati unajua njia hii ni kwa nzinji.
626.
Wewe vipi? Si mimi nilikuwa huko najua ujanja wote wa kadabla hiyo. Soma 626.
626 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hii njia sasa, hii njia ndio tunataka kujua hii njia njia gani? Ndio mnafanya kadabla watu wanafunga mpaka wanakufa. Qur'ani ishaelezea. Tumekubaliana na wewe, dini ndio njia. Hii njia lazima iwe na jina. Ndio gani? Twende.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Naam.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini, ya Uislamu
ndiye njia ya Mola wako iliyonyoka,
iliyofanya nini? Asante. Tunaambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako ilifanyaje?
iliyonyoka.
Kumbe njia, dini ni njia. Njia yenyewe ndio Uislamu. Hii sasa ndio njia Yesu alikuwa anafundisha. Hii njia ndio gani? Katika mjibu nyinyi wa Kristo ndio tunataka kujua hii njia ndio gani hii. Sisi katika Uislamu tushaambiwa kabisa na tukakubaliana na wewe kwamba dini ndio njia. Na hii njia lazima iwepo na jina, ukasema hamna. Sasa sisi katika Uislamu tushaambiwa kabisa dini ndio njia na hii njia ndio Uislamu. Ndio njia ya Mola wetu iliyonyooka. Mpe mic. Hii njia ya Yesu alikuwa anafundisha ndio gani?
So mwalimu, nimekuambia hivi, wewe ni mwalimu.
Mwanafunzi sasa, si wewe ni mwanafunzi.
Aya, sawa.
Kama hujui unasema hujui.
Tulia kwanza, tulia. Sema bwana sijui. Nimekupatia Yohana 3:16, haujaisoma na hujaipinga.
Ah, sawa.
Unaona, nimekusomea aya. Inasema hivi, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie, unaona, asipotee. Imani. Sasa hapa tunakuja kwa imani, si njia ya Thika Road, Baba Dogo ama wapi.
Subiri, mimi kwanza nilikuwa nataka tujadili hiyo uliotoa kwanza, alafu tunakwenda kwa jinsi hii.
Sasa tulia. Sasa tulia, tulia. Yohana 3.
Kwa jinsi hii pale hata hakuna jina Yesu pale, unabandika tu.
Unaona, tulia.
Hakuna Yesu pale, ile kadabla.
Hatujadili ni Yesu anazungumza ama sio yeye. Swali lako hiyo ni swali lingine sasa unataka kuingia. Na kama umeelewa hiyo utakuja swali lingine ni sawa, tutakubali tu.
Hapana, usiepe. Mimi tuko hapa hapo.
Wewe ndio utakuepa.
Si hepi, niko hapa hapo kwa jinsi hii Mungu
Sasa ningependa kujua hivi, umesoma Qurani imesema dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, sawa?
Asante.
Nataka nisomee Qurani 19. Kidogo kwanza.
Ngoja wewe, tulikubaliana.
Nataka kuelewa. Nataka kuelewa hiyo Qurani yako, nataka kuelewa.
Ngoja kwanza, subiri, subiri kwanza.
Nataka kuelewa hiyo dini yako.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nataka kuelewa dini yako.
Subiri kwanza.
Maana kidogo kwanza.
Ngoja kwanza.
Sasa
Kabla mpe maiki, mpe maiki. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Kumbe huyu ashakimbia, anaingia porini. Mimi nimefundisha kwa kulingana na mujibu wa Uislamu na kwa Qur'ani, tusikuguza Biblia. Nikavuta Qur'ani zote nikaweka kando, nikamzungushia Nikamwambia yeye, dini kama dini yako ni Ukristo, sisi mjibu wetu wa Qur'ani kaelezea. Yeye sasa atuonyeshe katika Biblia, anaanza kukimbia. Kumbe wewe dini ulionayo ni kadabla, hauna dini mpaka sasa hivi. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Nikauliza hii njia ya Yesu anafundisha ndio gani? Akashindwa kuniambia kwenye Biblia. Anaanza sasa kukimbia kwa Qur'ani, anasema nataka kujua dini yako. Kumbe yeye mpaka sasa hivi hana dini. Sasa hili ni swali lingine. Hana dini, anataka kujua dini yetu sisi Waislamu. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Ushakufa wewe. Huna kitu. Nilijua hakuna cha kuhepa.
Anakuambia ushahepa.
Kama nimehepa, kama ni mkweli kweli. Kama yeye ni mkweli, ndani ya Biblia anionyesha andiko Ukristo dini.
Nimpe?
Mpe kwa Biblia.
Sikiza, nimekutolea Yohana 3:16. Mimi Yesu ndio naamini. Unaona? Wewe venye unaamini Muhammad, kando na hiyo dini yako. Kidogo kwanza, alafu nakusaidia ni sawa.
Mimi sijauliza, mimi siko kwa Yesu, siko kwa Muhammad.
Nimetoa Biblia nasoma.
Mimi nisikize kwanza. Siko kwa Yesu wala Muhammad. Nimesema hivi, nisikize. Nisikize na ninafikiria watu wote wananisikiza.
Aya, nakusikia.
Nimesema hivi, kama dini yako ni ya kweli, nitolee ndani ya andiko, ndani ya Biblia Ukristo dini. Tumalize, tuende kwa chapter nyingine.
Nimekuambia mimi niko na dini. Kitu cha kwanza unaniwekea maneno kwa mdomo.
Oh, mpe. Basi.
Unanisingizia na unakosea.
Basi.
Tulia, kwanza.
Tulia kwanza.
Tulia.
Sawa.
Wacha kunipeleka hivyo.
Sawa basi. Sawa. Tafadhali kitu kidogo.
Mwalimu mzuri unaponisikiza.
Nataka kuzungumza na basi hapa.
Mwalimu, dakika moja.
Dakika moja. Nataka kuzungumza na basi. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Kakuna kona. Nina raha wallahi, nina raha. Wallahi siku zote naambia Waislamu, ukiwa Muislamu jivunie.
Ashapiga kona mwalimu.
Asa kuna kona. Asa wana ai Ukristo hapana. Mimi nilikwambia nina dini mimi. Nilikwambia nina dini. Huyu ni Mkristo amekula kona, hana dini.
Ameenda barabara Modogashe mpaka Banane.
Wewe unafanya mchezo. Unafanya mchezo. Waislamu takbiri.
Akbar.
Wallahi kuwa Muislamu ni neema. Mpaka sasa hivi huyu jamaa ashakimbia, hana dini. Mpatie alimayo kama na swali.
Anao mzee wa maana sana.
Sawa, maana sana nampenda sana na namwombea kila siku Mwenyezi Mungu amjalie kuwa Muislamu. Alima, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante, karibu katika mkutano.
Asante, nimekaribia.
Ndio.
Sinipatie dakika 10.
Nikupe dakika 10 sio?
Ya, niongee kidogo alafu
Haya, sasa fanya hivi. Kwa sababu unakuwa na kiu ya mic, mimi nakupa dakika 5.
okay.
Kwa sababu muda umeenda.
Sawa.
Alima nawe pia.
Umeenda kweli?
Wewe ungeniambia mapema kama unakuja tujue. Muda ushakwenda kweli kabisa.
Bado. Sawa.
Nakupa dakika 5. Anjo.
Haya, huyu anaingia anaitwa Amera,
Yaani nimefurahi sana kijana. Leo nimembana mpaka akakimbia akasema mimi nilikwambia mimi nina dini. Mimi sina dini mimi. Mimi sina dini.
kumbe ni Kristo.
Yaani
Swali imemshika kola bro, swali imemshika mahali mbaya,
Alikuwa anataka kukimbia kwenda kwa Qur'ani lakini nikamjua mapema.
alafu anakupeleka kwa Yesu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sawa.
Haya, Alimaya.
Mwalimu Abbas, kwa nini umesirika hujakula?
Bado.
Eh?
Bado.
Umekaa hivi kwa nini?
Abasi ndio umekuwa mada leo.
Nababaika.
Sijakula.
Haya, mimi ati wapi Kristo dini? Kristo ni kweli, uzima na njia. Ukiamini unaamini, ukikataa utadili. Tafuta hiyo dini na dini anakuelekeza jehanamu. Lakini wenye wanaleta hii dini Nabii Muhammad na Kristo, mimi nataka kuangalia, wacha kwanza dini hii menye wameleta. Hebu nisomee Qurani 46:9. Nina swali tu hapa na kujengea Muislamu.
Haya, 40 ngapi mwalimu?
46:9.
46:9 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Shetani utapeleka wapi? Haya, endelea.
Hii kitabu lazima uingie na ufunguo.
Lazima unatukuza shetani alafu unaingia.
Haya, sema mimi si kiroja
Mimi si kiroja kipya, soma mzuri. Nabii Muhammad anasema yeye si kiroja kipya.
mpya, sawa katika mitume, wala sijui.
Ndio. Wala sijui. Angaliani jameni, wacha mambo ya dini. Mwenye ametuletea dini ni Nabii Muhammad. Sikiliza hapa, nabii mwenye ameleta dini hiyo ya Islamu anasema mimi sijui Mbinguni
wala sijui nitakayofanywa.
wala sijui nitakalofanya na sijui utakalofanya. He said, I don't know what will happen upon me and I don't know what you are going to do. What is going down upon you, you don't know. But alisemaje?
Inasema ikimalizika, sifuati ila yaliyofunuliwa
Ehe. Sifuati ila asante, wacha tutaenda yaliyofunulia kwake. Hiyo dini ya Islamu ndio yamefunuliwa kwake.
kwangu kwake.
Kwa hivyo amefunulia, lakini anasema hajui atakalofanya na hajui utakalofanya nyinyi Waislamu. Alafu anasema munifate tu. Kwani unafata hujui? Mtu anasema sijui. Nisomee Qurani 6 an alam 6:50.
6:50.
Nabii Muhammad amesema hivi, hebu sikilizeni.
Sawa sawa mwalimu.
Ndio
Aya 6:50 nishafika, inasema hivi: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? A'udhu billahi min shaitani rajim. Tukusa tu shetani badala ya Allah. Au ungesema Allah akbar alafu uendelee.
Alafu Shahbaz, huyu jamaa ako na mashetani.
Unasema unatukusa shetani. You glorify devil first before you read Quran.
Huyu jamaa ako na mashetani.
That's a secret there.
Inasema, sema mimi sikuambieni
Sema tena, Nabii Muhammad anasema mimi sikuambieni
ninazo hazina
ninazo hazina ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Hana Nabii Muhammad. He don't have the, niseme nini? Ngoja.
Kizungu imepotea.
Kizungu imepotea.
Maana nimesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani kapanda.
Okay. Akaharibu. In Jesus name. Sema mwalimu.
Haya mwalimu, nasema hivi, sema mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu.
Sema. He don't have the treasure of God. He don't have. That's right. Endelea.
Inasema ikiendelea, nikakupeeni mnayotaka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri
Endelea. Ndio. Sikuambieni kuwa he don't know the secret of Almighty God. He don't know. Nabii Muhammad anasema I don't know the secret of God. He don't know. Endelea.
ya Mwenyezi Mungu, nikakumbusheni
Ndio.
yatakayofukieni katika biashara zenu na mingineyo kama mlivyotaka, nikawaambieni.
Ndio. Ndio. Na mingineyo
Wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika,
Wala sikuambieni kuwa mimi, yes, is not an angel. Yeah, that all is right. Endelea.
hata mkaniambia kwa nini unakula na kuoa.
Hata Ndio.
Hiyo ni swali.
Ndio, amesemaje?
Mimi
Mimi
sifuati ila yale yaliyofunuliwa kwangu.
ndio, ila ndio, sema.
Sema, je,
Je, swali,
kipofu na mwenye macho
kipofu na mwenye macho huwa sawa?
huwa sawa? Basi
Basi
je, hamfikirii?
je, amfikirii una akili? Wapendwa, ninashangaa nabii anasema ajui siri ya Mungu, nabii anasema ajui watakalofanya na utakalofanya, alafu unafata. Kama Raila na Ruto wangesema mimi sijui nitakalofanya Kenya, munichague, nani atamchagua? Hata mke yake hatamchagua. Alafu kitu ya mbinguni unafuata mwenye ajui. Nisome mstari ya mwisho, Qurani 3:49.
3:49,
Nimemaliza na hii. Inasemaje?
3:49.
3:49 inasemaje?
Nishafika mwalimu.
Ndio.
Jana nilikwambia mimi mwanafunzi ukakataa.
Hata nisiende kwa Bible, kwa Qurani tu nimalize hii hoja. Sema 3:49 inasemaje?
40 ngapi? Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Haya, furuta tu shetani yako. Sasa huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu sasa. Ya Nabii Muhammad umesikia. Sikilizeni ya Yesu. Isa ndani ya Qur'an anasemaje?
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Amefanya ndio kuambia nimekujieni kitoka mbinguni na hoja kwa Mola wenu. Mimi Yesu nimewaleteni ujumbe kwa Mola wenu, alafu ya kwamba
ya kwamba akwambieni katika undugu
Aha, katika udongo nitajenga ndege kama udongo kama sura ya ndege.
Kisha udongo,
Endelea.
kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa
Kisha nampuliza, mara anakuwa ndege. Kwa idhini
idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amediinisha Isa ameumbwa. Mwenyezi Mungu Allah amediinisha Isa ni muumbaji. Alafu mstari ya mwisho, hiyo ndio nimetaka, tafadhali. Utapea mahali dini yako, wacha nisome kidogo.
Na ninawaponyesha vipofu
Na kuponesha kipofu anaponya, kipofu aliponya, na
na wenye mabalanga, na
mwenye mabalanga na maliza na wafufua wafu bali
ninawafufua baadhi waliokufa,
wale wamekufa nimefufua. Ni Yesu huyo, ndio kwa idhini ya Mwenyezi Mungu amepea tu Isa idhini, hakuna binadamu mwingine.
kuwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Maliza bwana.
Aya ni mrefu, niendelee.
Ndio,
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
nitakumwambieni, sikilizeni, Nabii Muhammad alikuwa hajui hazina ya Mungu, hajui kitu unakula, hajui kitu unapata, hajui. Lakini Isa sema, nitakumwambieni
nitakwambieni mtakavyovila na mtakavyoweka
kitu pesa imeweka kwa hazina yenu, Yesu anajua. Chakula yenu anajua.
hakika
Wacheni Nabii Muhammad, fuateni Yesu Kristo upate uzima wa milele.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hapa mada ilikuwa dini, ashabadilisha mada kwa Muhammad na Yesu. Mimi sitaongeza wala sitaongeza wala sitapunguza. Sheikh Abbas. Yaani amekuja ameponda ponda yule kijana wake amesema hana dini. Mpaka ameingia mitini akasema hana dini. Hapo mimi nikakubali Kristo sio dini. Hamna andiko. Sheikh Abbas, nafikiri umesikia.
Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mada hapa ilikuwa ni dini, na nafikiri mada alianza Musa pamoja na Vincent. Sasa Vincent akaleta leta ujanja, kuulizwa maana ya njia, anakimbia Yohana 3:16, sijui zina uhusiano gani? Akasema ni njia, ni imani. Imani lazima iwe na jina, hakuna imani haina jina. Kwa hiyo ukiona mtu anaficha, anajua kuna shida. Oh, unajua kwa hii aya Yesu ni rehma. Kuna mahali katika Biblia wala katika Qur'ani imemuita Yesu rehma? Hakuna. Isipokuwa katika Biblia 12:7 Yesu anasema nataka rehema. Unaona eh? Mtu anataka anayo? Hana. Kwa hiyo wewe useme unatamani tu Yesu awe rehma, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sasa wewe subiri aya ikuje kuzungumzia Yesu kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ndo anze kulialia kwamba Yesu ni rehma, lakini usianze kuweka aya viraka. Sasa Ali naye akaja akarukia tu pup. Mimi nikafikiria labda anakuja kutetea tuoneshe dini, baadaye anatuambia ati Muhammad sio kiroja mpya katika mitume, hajui atakavyofanywa. Sasa swali ni kidogo tu, hajui atakavyofanywa nini, wapi? Hiyo ndio swali. Hebu mpatie kidogo Ali mic kwanza, kwa hiyo aya yako tu, tusiwe tunazungumza na labda aya uielewi. Ali, habari gani?
Tena mzuri.
Uko salama eh?
Naam.
Sasa wewe umetuambia Muhammad hajui atakavyofanywa, sio?
Mimi ndio nimekumwambia ama Qur'an.
Qurani inasema hajui atakavyofanywa wapi, duniani ama mbinguni.
Ndio. Siueleze umati hii.
Asio nieleze wewe ulisoma
Kitu mistari nimesoma. Alisema hivi, hajui atakalofanya yeye na hajui utakalofanya nyinyi.
wapi, duniani ama mbinguni?
Siulize Qur'an.
Kwa hiyo wewe hujui.
Hapo hapo wewe eleza.
Subiri.
Nini.
Ngoja.
Mina anaongea mambo ya siri kwa sababu.
Wewe ndio umetoa aya, sasa usigombane, sawa?
Asante. Asante.
Mimi nataka clarification kutoka kwako.
Asante. Sasa kitu ajui.
Yaani nielewe maana ya kutoa aya hii ni nini, sababu umepita kama train.
Asante, asante mwalimu.
Sasa nataka twende taratibu. Sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Wewe ndio umetoa aya na kuuliza, hajui atakavyofanywa yeye wala atakavyofanywa sisi duniani ama mbinguni.
Ndio. Ndio. Yote ya duniani hata ya mbinguni, yote ajui Nabii Muhammad.
Yote.
Ya.
Haya, mpe huyo mic.
Somea mimi Qurani 6:50 na kuonesha ajui ya dunia wala ya mbinguni.
Hapo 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 hapo. Swali usiende, usiende. Tutaenda kwa hiyo.
Qurani 6:50.
Kwanza tunamaliza hii.
Oh.
Mpatie pale Nasor Hamis.
Wewe toa kitu ajui hapa.
Na mpatie Nasor Hamis.
Asante.
Oh, usikimbie.
Usiepe, usiepe na usinikataze maiki.
Mimi wala sikimbii. Mimi nataka clarification kwa sababu kuna Wakristo wakisikia kwamba Muhammad hajui atakavyofanywa, wao wanafikiria ati akhira Muhammad hajui. Ndio akili yao. Kwa sababu mimi nataka clarification. Wewe umesema ni hapa duniani na wapi? Mbinguni. Sasa nisomee Nasor Khamis 46:9. Wewe uko nyuma sana wewe. Alafu sasa twende kwa hiyo yako.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sema, ewe Mtume, waambie washirikina wa watu wako, sikuwa wa mwanzo wa wajumbe wa Allah.
Ndio. Ehe. Kwanza naambia waambie washirikina, hao washirikina waliokuwako pamoja naye katika watu wake, kwamba yeye si wa kwanza katika waja, bimaana kabla yake kuna mitume wengi. Kwa hiyo awaambie kwamba kabla yake kulikuwa na mitume wengi, kina Ibrahimu, kina Nuhu, kina nani, wote walikuwa kina Musa na Yesu walikuwa kabla ya Muhammad. Bimaana kwamba yeye si mpya na si mgeni. Twende.
Aya. Na sijui atakalofanya Mwenyezi Mungu
Unaona, sasa naambia waambie hao, sijui atakalofanya Mwenyezi Mungu kwangu wala.
kwangu wala kwenu hapa duniani.
Unaona, kumbe inayozungumziwa ni wapi? Duniani. Inayozungumziwa ni duniani, si ya mbinguni. Ya duniani ndio anasema mimi sijui, na ni kweli hakuna mtu anayejua ghaib. Hata Yesu hapa duniani, kitu ambaye Mungu anataka kufanya Yesu alikuwa hajui. Mfano tu, nikupe mfano kidogo kwamba na Yesu pia ya duniani alikuwa hajui. Alafu turudi akhera. Yesu, je, ya duniani ulikuwa unajua Mungu atakavyofanya ama hujui? 26:39 Mathayo. Hata Yesu hapa alikuwa hajui.
Rudia hiyo mstari amesoma mbaya.
Tutasoma, hatujamaliza.
Wacha kudanganya iko wapi? Tusome hapo.
Ya duniani Muhammad hajui, maanake ni ghaib. Tuko pamoja?
Rudisha hapo, soma tu.
Mtakavyofanywa saa hii ama mtakavyofanywa nyinyi, mimi sijui duniani, lakini sawa. Swali sasa, je, Yesu duniani alikuwa anajua atakavyofanywa ama alikuwa hajui? 26:39 Mathayo
26:39.
26:39.
Haya, akaendelea mbele kidogo,
Ndio Yesu anaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba nini?
akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu.
Baba yangu, Baba yangu. Twende, twende.
Haya, ikiwezekana,
Subiri. Nini maana ya ikiwezekana? If there is any possibility, the man is not sure, he doesn't know. Inaweza kuwa sawa, inaweza kataliwa. Twende, ikiwezekana.
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Ikiwezekana. Unaona, if there is any possibility, kikombe hiki kiniepuke.
walakini si kama nitakavyo mimi,
Walakini, unaona, sio namna anavyotaka Yesu, bali
bali kama utakavyo wewe.
unaona, kwa hiyo mambo yote ni Mungu anaendesha. Hata Yesu hajui. Kama angejua kwamba Mungu atamtolea, alikuwa na siri, asingeomba, ama sivyo? Wewe unajua kwamba hiki kitu hakitanipata, unaomba nini? Kwa hiyo anaomba kwa sababu na yeye pia hajui. Kwa hiyo ya duniani Muhammad hajui na Yesu hajui. Tushamaliza. Sasa tunaenda ya wapi? Ya mbinguni.
46:9 endelea.
Aya,
Hiyo ile rudi tu kwa aya yake. Oh, usije hapo naanzia watu sarakasi. Oh, unajua Muhammad hajui. Sasa Wakristo walioko hapa wanachukua ile maneno ati Muhammad hajui atakavyofanywa, bi maana kwamba akifa Muhammad hajui, anaenda na hiyo maneno inayozungumziwa ni ya duniani, na Yesu pia hajui. Sasa ya mbinguni, twende 46:9, teremka chini.
sifuati katika yale ninayowaamrisha nyinyi
Sifuati katika yale niamrishwa nini
na katika yale ninayofanya,
na katika yale ninayofanya isipokuwa.
isipokuwa wahyi wa Allah mtukufu.
Unaona, kwa hiyo yeye anafuata maneno ambayo Mungu anamfunulia. Kwa hiyo ili ajue lazima Mungu afanyaje? Mungu ampe wahai. Swali sasa, je, huyu Muhammad Mungu amemfunulia nini kuhusu kiyama? 40 40 Qur'ani ama 43 68 Qur'ani ndio nzuri. Hiyo ndio amefunuliwa hivyo. Alafu sasa turudi kwa Yesu naye tuone amefunuliwa nini. Oh, usije hapa Muhammad hajui. Oh, kwani Yesu anajua? Yesu mwenyewe anasikia njaa, njaa imembana hapa duniani, sawa eh? Alafu wakati njaa imembana Yesu vizuri, ameona mti wa matunda yuko hapa, mti uko kama pale uko kwa basi. Yesu kwa sababu ya njaa inavyompeleka akaenda kwa ile mti ili achune ale ashibe. Kufika pale anapata kwamba hakuna nini, hakuna tunda. Swali sasa, huyu anajua ya ghaibu kweli? Kitu kiko pale ajui, atajua ya siri? Kitu mbele ya macho yake ajui mpaka afike. Twende mwalimu.
43 68.
68. Naam.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Wataambiwa wacha Mungu, enyi waja wangu.
Soma katika ile Farsi.
Haya,
Al-Farsi. Muhammad ajui ya duniani, Yesu ajui ya duniani. Sasa tuko ya mbinguni. Muhammad anasema ya mbinguni mpaka Mungu anifunulie. Sasa Mungu amemfunulia nini? 40 40 Qur'ani. Twende.
40 40 Quran
Naam.
inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Achapta mwalimu. Naam.
afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, wataingia peponi waruzukiwe humo.
Afanyaye ubaya sawa na afanyaye wema naye ni Muislamu, basi wafanyaje? Wafanyaje? Unaona? Kwa hiyo kumbe amefunuliwa kwamba atakayefanya vitendo vizuri akiwa ni Muislamu, wao wanaingia wapi? Paradise. Hiyo ndio ufunuo amepewa. Anasema anafuata ufunuo. Ufunuo amefunuliwa, Waislamu wanaingia peponi, wanywe supu, wakae na mahuruain, wanywe pale tembo ambazo hazileweshi, wale nyama nzuri nzuri kule peponi. Waislamu takbir. Kwa hiyo anajua, anashatufunulia. Swali, Yesu anajua ya mbinguni? 20:20 Mathayo. Alafu nikupe sasa kazi. 20:20 Mathayo.
Haya,
Alafu sasa nikupe kazi sasa. Hii ya mwisho sasa nikupe kazi mpaka jasho itoke. Twende.
ndipo mama yao wana wa Zebedayo
Mama ya wana wa Zebedayo
akamwendea pamoja na wanawe,
anachukua wana wawili, anaenda pamoja nao, anamsujudia Yesu, akamwomba Yesu neno.
akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini?
Anamwambia nini? Huyo Yesu anamuuliza unataka nini?
Akamwambia, agiza
Akamwambia, ule mama anamwambia Yesu, agiza
kwamba hawa wanangu wawili,
hawa wanangu wawili hawa, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto.
hawa wanangu wawili, mmoja mkono wa kuume
Unaona, hawa wanangu wawili, mmoja aketi mkono wako wa kuume
na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
na mmoja mkono wako wa kushoto. Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo. Jamani, tuko pamoja? Wangapi hatuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu, huyu mama anakuja kwa Yesu akiwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Mmoja ako on the right hand side, mwingine yuko on the left hand side. Wanaomba kwamba hao watoto wawili waketi wapi? Paradise. Mmoja akuwe na Yesu upande mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto katika paradise pamoja na Yesu. Sawa eh? Si Ali anasema Yesu anajua. Endelea na andiko.
Haya, Yesu akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema,
hamjui mnaloliomba.
anaambia nyinyi wajinga, hamjui mnaloliomba.
Je,
Subiri, nyinyi hamjui lolote, hamjui mnaloliomba. Eti mnaniomba mmoja akuwe mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika pepo. Yesu anasemaje?
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakanywea mimi?
Anauliza, mnaweza kunywea kikombe nitakonywea? Bi maana mnaweza mkatenda yale matendo ambayo mimi nitatenda.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia nini? Wakasema si tunaweza, utakakokwenda tunaenda, utakaofanya utakafanya, utakaoamuru tutafanya. Twende.
Haya,
Ehe.
akawaambia,
Yesu akawaambia,
hakika mtanywea kikombe changu,
nyinyi mtanywea kikembo changu, bimaana kila kitendo ambacho takoamrisha nyinyi mtafanya. Twende.
lakini
Ukisikia neno lakini katika lugha tunasema istidrak. Unajua istidrak? Bimaana kuna mushkil, bimaana yale maneno yaliyokuwa yamezungumzwa pale mwanzo sasa yanabadilishwa, inakuwa negative. Nyinyi mtakunywa na mtakula mezani pangu, lakini twende, lakini
lakini kuketi mkono wangu wa kuume
kuketi mkono wangu wa kuume
na mkono wangu wa kushoto
na mkono wangu wa kushoto
sina amri kuwapa, sina amri, sina amri kuwapa, bali
sina nini, sina nini kufanyaje? Kwa nini? Bali
watapewa walioweka tayari na Baba yangu.
pe huyo. Waislamu takbir. Nani hajanifahamu?
Naam.
Subiri kwanza Ali, subiri. Nani hajanifahamu? Yesu anasema hana nini? Hana amri. Mtu hana amri, anajua. Kama Yesu angejua kwamba huyu ataenda ama ana uwezo, angeambia wewe utaketi, wewe utakuwa motoni, wewe ni mtu wa peponi, wewe ni mtu wa motoni. Lakini anasema sina amri. Amri hiyo iko nani? Na Mungu. Kwa hiyo mwenye uwezo, mwenye kujua mwisho ya kila mwanadamu si Yesu, ni Allah. Na kamfunulia Nabii Muhammad, Waislamu watendao mema wanaume na wanawake wanaenda wapi? Sasa kazi kwako, ndio nakwambia nitakupa kazi sasa. Wapi Yesu amefunuliwa kwamba Wakristo watendao mema wanaume na wanawake wanaenda peponi?
Sasa ya nabii menye ajui swali tumeanzia hapo. Umehepa, umekimbia huko na huko. Kwanza wacha nikujibu ya Yesu, alafu unipatie muda tafadhali nikujibu.
Haya, ndio Waislamu wanangoja hapa, na tukipata hawa hapa hivi tunakufuata, utapata sadaka nyingi mpaka ushangae.
Sasa
Tena madola kutoka Amerika.
nashukuru ukileta hiyo sadaka tutakupa.
Toa hiyo haya, ama sivyo Uislamu. Haya asije anadanganya watu kule Kiamaiko, watu wanaingia kanisani, mwisho ni mauti. Wapi Yesu ameahidi Wakristo wanaume, Wakristo wanawake watendao mema kwamba watarithi pepo?
Watendao mema watarithi pepo.
Wakristo
Asante. Hebu msikilizeni hii maandiko. Soma Hebrew 12:22 kuendelea. Anatafuta wanaoamini Yesu Kristo, lakini ajabu ya nabii umeweka kwa store. Nabii Muhammad ajui atakalofanya na ajui atakalofanya nini, na tena hana ajui ya dunia wala ya mbinguni. Qurani 6:50 huwezi soma tena.
huko tushamaliza, huko subiri, huko tushamaliza.
Sawa mwalimu? Mwalimu, hao watasoma, wataenda kusoma, wewe fanya hivi hivi.
Ali, tushamaliza.
Sasa nakujibu.
Wapi wa Kristo wanaume na wanawake?
Umeshamaliza. Hiyo imeweka store, but you can't watch Their bread.
Subiri, watu wa Kristo wanaume na wanawake wanaenda peponi.
They have already had. Sasa nakuonesha wanaoamini Yesu Kristo tunaenda wapi? Sikiliza hapo. Waibrania 12 anzia 22 hadi 24. Tulia. Na ninakuonesha Waislamu hawana paradiso. Wako duniani bali wanakunywa pombe, bali wanafanya mambo ya wanawake. Hiyo ni duniani. Huna janna. Ndio maana nimewacha Uislamu. That paradise is not there.
Wacha kulalamika, toa andiko.
Wacha hiyo paradise tuongee kesho ukitaka. Wacha kudanganya.
Waislam takbir. Ati anasema subiri kidogo, subiri kuna raha, subiri kuna raha.
Takbir, pigeni takbir, hakuna shida. Lakini hii neno iko hapa.
Ati anasema hii mada ya paradise tuongee kesho, ni maana nimpe break akapige research. Wewe hata nikupe miaka 2 utapata. Twende Waebrania 12.
Hata saa hii ukitaka tuendelee, ni kuonesha Islamu hawana paradise.
Atoa hiyo andiko, toa andiko hiyo.
Hakika kwa Quran ukiangalia Torati, Zaburi, Injili, hakuna paradise ya wanawake jameni. Usingoje hiyo.
Ali, hawa wanakungoja.
Haya, 12:22 Waebrania. Haya, bali nyinyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Nenda pale. Nenda pale, nenda pale. Haya, Yahya, hebu njoo hapa kidogo. Huyu bwana anaanza sarakasi. Sijui tushaelewana. Baada ya kuona kwamba andiko kwamba Wakristo wema wanaume na wanawake wataingia peponi hakuna. Sasa anatuletea kwamba majina ya wazaliwa wa kwanza yameandikwa wapi? Mbinguni. Wacha nikupe mzaliwa wa kwanza 31:9 Yeremia kwanza, alafu tutolee andiko wapi Mkristo ni mzaliwa wa kwanza. 31:9 ni kujibu, alafu wewe tuoneshe kwamba Mkristo anaitwa mzaliwa wa kwanza, sio? Ache ujanja. 31:9
Haya, watakuja kwa kulia na kwa maombi, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
ndio na nini? Ndio, ndio, sawa,
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
ndio, ndio. Mimi ni baba wa Israeli na Efraimu
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Mkristo. Nani?
Efraimu.
Efraimu. Kwa hiyo huyo ndo mzaliwa wa kwanza, jina yake imeandikwa mbinguni. Na ukitaka mzaliwa wa pili, Kutoka 4:22 inasema kwamba huyu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, yani Israeli, jina yake imeandikwa mbinguni. Mimi sikuuliza majina ya kina nani yameandikwa mbinguni. Jameni, swali langu lilikuwa nini? Wapi Mkristo mwanaume, Mkristo mwanamke atendaye mema ataingia wapi?
Pole.
Mbinguni. Yeye anatuletea majina ya wazaliwa wa kwanza yameandikwa mbinguni. Inna lillahi, yani hao watu wako wapi? Narudi, tunaendelea na hii mada. Wacha nimpatie kwanza Yahya azungumze na Waislamu, alafu dakika 5 kaa pale, fanya practice, weka vichwa pamoja, wewe pamoja na huyu pamoja na yule, mtutolee andiko kwamba Wakristo wanaenda wapi. Hiyo kazi kwako. Haya Yahya.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.